Na nimefurahi sana kwa sababu nimesikia maombi ya hawa kina mama ambao walikuwa wanaomba shida ya insecurity. And today I want to plead with you to take this matter of insecurity in Samburu County as a sustained governance and security. Lazima turudishe KDF hapa. Lazima tuwe na pia wale ambaye tumeamini tumepatia mabunduki waweze kutusaidia, na pia lazima security iendelee. Hakuna vile tutasema tutakuwa na amani kama hatuna development. Mheshimiwa Naisula amezungumzia kuhusu maneno ya communication. Kama hakuna communication, hakuna venye hao pia hao watajua watu wametoka Pokot ama watu wengine wametoka Turkana. Nimesema watu wa Turkana na watu wa Pokot na wa Samburu ni kitu kimoja, na lazima tuishi hivyo. Na juzi wakati tulikuwa huko tulimaliza hiyo mashida ambayo ilikuwa kule. Kuna wale watu ambayo wako na illegal arms kwa manyumba yao, wanazunguka usiku wanapigana. Hiyo lazima pia iishe, kwa sababu hakuna venye utakuwa na illegal arms ufikiria kwamba utalete sheria ama amani katika hivyo. Hapa ile kitu nimeambia hawa Wasamburu wetu, unajua Wasamburu na Masai ni kitu kimoja. Hakuna njia ingine ambayo tutapata amani, tutapata maendeleo Kenya hii kama si kwa njia ya William Ruto. Kwa Kimasai ni ngumu sana Warani wakienda vita na Morani achukue ile mkuki apige ile simba na uwe na abebe hiyo lion mane uweze kunyang'anya yeye. Ni ngumu sana. Saizi mwenye ambaye yako kiongozini ni nani? Ni William Ruto. Ama si nye? Mara ni nye? Sasa sisi tumesema tutamuunga mkono amalize miaka yake 10, tuhakikishe ya kwamba amani imebaki hapa. Barabara yetu, hii barabara ya kwenda mpaka Archers Post. The reason why we have insecurity, hatuna mabarabara nzuri Samburu. Bila barabara mzuri Samburu, wale wahalifu wanaweza kupita kwa sababu gari ya serikali ikikuja kupita hakuna venye itaenda. Na hakuna venye tutakuwa na amani bila maendeleo. Maendeleo na amani ina tutarudi hapa. Na mimi nasema poleni sana kwa wale ambao ni wagonjwa wako nyumbani. Sisi tutajitolea tuhakikishe ya kwamba tumesimama tulete amani Samburu. Mungu awabariki sana.
Tutengeneze makofi, tukaribishe waziri ili aweze kutuzungumzia.